Huduma na maboresho ya stori, habari za michezo na burudani tunazitoa kwa bure kabisa. Ungana nasi sasa kupitia Relax na Chance Kivuruge.
Ni Ga Power TV Online, of course. Nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachinski Kivuruge, mbele ya screen ya kamera zetu of course yupo Follow Bugatti Kapul Matete, CEO wa zamani wa True Music. Leo tunaishi naye kwa machache tu kwenye kuzungumzia kuhusiana na masuala ya muziki, burudani na mambo mengine ambayo pengine uligetamani kuyafahamu kutoka kwake. Habari yako?
Ah, zuri bro.
Show show.
Show show.
Kidogo ni kama unakaa ukimya fulani hivi. Swala ni nini, labda kipi ambacho kipo hapa katikati ndugu yangu?
Ukimya wa aina gani? Maana ukimya upo njia nyingi, sijui unazungumzia ukimya gani?
Tuseme kwanza ukimya mitandaoni.
No, mitandaoni na post kazi na posti mapicha, video kawaida kawaida, ila kazi zangu binafsi kama music bado sijaposti, kuna maandalizi ninayo.
Na ndio ukimya ambao kidogo nauzungumzia. Maandalizi labda ya shughuli gani kidogo kwa weka watu wazi ambao pengine wanaamini kama mimi kwamba upo kimya.
Ya, mimi kuna kazi ambazo naandaa ni za nje na hapa. Kwa kazi za hapa bado nilisemaga siku ile mtapenda kwanza, nitapenda sana muishi na wasanii wangu, mtafanya kazi, mtamtazama Sam pamoja na Fizz. Ila kuhusu mimi kuna maandalizi bado ninayo. Kwa soon tu mtaniona.
Kwa unaacha wasanii wako ndio wapambane na wasanii wengine ambao kidogo ni kama wapo kwenye level yako.
Ya, mimi nahisi wasanii wangu watapambana nao kwa sababu wasanii wangu sio wanyonge kihivo, wanaweza. Ndio maana nimewachia kwanza nafasi wapambane nao, mimi nikifanya kazi inalenga sehemu nyingine tofauti na hapa.
Sawa. Tukikaa zaidi kwenye malengo yako ambayo unatarajia kuja kuifanya au kwenye kufanya kazi na watu tofauti tofauti ambao wanapatikana sehemu za nje huko. Tunalenga labda kufanya kama na msanii gani hivi?
No bro, ni private hiyo. Ni secret mission. Ni issue yangu binafsi.
Hutaki kuwapa madini.
No, siwezi nikawapatia. Sema tu wataona matukio, wakisikia tu mimi nimetoka paka kambini basi wajiongeze akili, wajue Follow ndo naenda kufanya kazi.
Hii imekuwa sana kwa baadhi ya wasanii, kwa maana kwamba mmoja anaweza akawa akitoka mwingine anafuatia. Mnakuwa kama mnatazamana hivi au labda kila mtu waga na plani zake alafu zinakuja kutokea kwa wakati mmoja.
Na unajua ni brother, unaweza kuwa na connection na kitu umekiandaa muda. Sema mtu akiwa anasikia fununu zako za chini chini lazima akuwaie. Lakini kwa mimi sio kama nafanyaga kitu kwa sababu mtu mwingine kafanya, na mimi waga sijisiekezi sana hicho. Mimi najua naandaa kazi zangu binafsi naziangalia mpaka muda wake. Yaani kazi zangu zinakuwa na muda. Hii hapa muda wake ni muda fulani wa kutoka na muda fulani na muda fulani ndio kisa kuaga. Mimi sitaki kwa sababu mtu mwingine katoa na usipo hivyo.
Ina maana tutike kwanza, kuna wasanii ambao wamesikia kwamba Follow kuna kitu anakiandaa na msanii wa nje, wao wakatangulia, au
Na naweza nikasema hivyo kama waga nafuatilia mitandao yangu sana. Ya na unajua mimi mitandaoni kwangu waga na promote vitu. Na waga navujisha vitu kabla havijafikia tukio.
hii umeitangaza au
Yaani kitambo sana tangia mwezi wa pili kama sijakosea, mwezi wa pili hivyo wa kwanza nitangazaga hilo swala. Sema ndio hivyo tu, ndio bado kuna mambo na ya set. Yeah.
kwa niaba ya mashabiki zako, tofauti labda na wasanii wengine ambao labda kwa upande wako unaweza ukafikiria kwamba wanakuwa nakutazama ili wafanye matukio yao, unaweza ukawaambia kwamba unaenda kufanya kazi na msanii wa sehemu gani? Tanzania, Burundi, Kenya, Congo, South Africa au wapi?
Mimi nitafanya na msanii wa Uganda, nitafanya na msanii wa Kenya, nitafanya na msanii wa Tanzania, nitafanya na msanii wa Burundi, nitafanya na msanii wa Kongo. Kwa mimi najua tu mimi nikitoka kuonekana hapa itakuwa ni mwezi wa 7 au wa 8 labda, ama swala ya fomu ndo aturudishe rudishe tena huko. Lakini mimi nikitoka hapa mwezi wa 8 ndo nitaonekana hapa.
Unazunguka sana kwenye kumtaja msanii mmoja. Hizo zote hapo ni kolabo au labda kuna msanii tu mmoja ambaye atatoka kwenye hizo nchi?
No, yani hizo zote ni collab ambazo naenda kuzifanya. Nafanya na wasanii tofauti, takriban wasanii watatu au wanne. Kwa wote nikifanya nao mtaona kazi bro. Yani mtafanya nikifika kwenye nchi fulani na postia bendera. Yani hii inaonyesha niko nchi fulani. Nikifika kwenye nchi nyingine na postia bendera. Hivyo watu wanajua nipo kwenye nchi fulani. Kwa watajua kwa sababu mimi najiandaa, ni passport yangu soon nakuwa nayo na nianze safari.
Sawa, kolabo za hapa umeachana nazo au labda zipo na suni zinatoka?
Collab za hapa na imani kuna wasanii baadhi hapa nilifanya nao, ila wakiniruhusu mimi nitoke sina imani kama nitafanya kazi. Kwa sababu nitakuwa nipo kwenye vipengele vingine, watanisori kwa hilo. Ila kuhusiana swala la hapa eti mimi niombe collab hapa, inaweza kuwezekana, ila sasa hivi sina akili hizo. Wasanii wangu kwanza ndo wanapambana nao wasanii hapa.
Sawa bana, kuna collaboration ambayo ulikuwa ulifanya na Prof Dickson. Na sasa hivi nimepata tetesi za kusema kwamba hiyo collab ni kama imepigwa chini, kwa maana kwamba labda Prof Dickson anaweza akawa amekuondoa kwenye wimbo ikawa imeishia hapo. Kipi ambacho labda kipo hapo kwanza nyuma ya pazia, kwa maana kwamba nasikia kwamba hiyo nyimbo tena haitokuja kutoka. Nimemuondoa Follow, nimemuondoa kwenye ule wimbo wangu.
Mwacha aseme, unajua mtu anaweza kumwandalia pushing lakini kufuatana maongezi kwa kuvunja moyo wa kumpushi mtu. Nadhani kuna nakumbuka kuna msanii huyu msanii ambao Msanii ambaye anaitwa DQ, msanii mwingine yule bro yule. Kuna kazi alifanyaga na mdogo wangu msanii wetu huyu Nyago huyu. Nadhani mpaka ilifika hatua ipostiwe, labda DQ alijishusha sana, ndio maana ile kazi ilipostiwe ikampushi sehemu. Lakini asingejishusha na maana ile kazi isingepostiwa kufuatana na jinsi akili za yule jamaa zinavyokuaga. Kwa hiyo na mimi niliona labda ameanza kuswala la kupanda kabla hata kazi hata mixing hajakuwa nayo. Mimi ndo bado nimempromotea tu challenge, nikaona kama anaanza mambo ajabu ajabu. Kwa sababu yule alikuwa ana uwezo wa kufanya hata video, alikuwa ananiambia mimi nimsupport. Ila niliona kwa kauli zile kesho kesho kutwa atakuja kuonekana mpumbavu. Nikaona acha niache.
Ukafuta verse yako au labda yeye amekuondoa?
Leo hivi mimi ndo naenda kufuta verse sasa. Yaani leo ndo natakiwa nivuta verse yako.
Ina maana nyuma kabla ya leo mlikuwa mmezinguana huko na mkasema kwamba leo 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 haitolala naenda kufuta.
Leo ilikuwa natakiwa nivute verse kesho, jana. Nikasema no. Kuna mambo mengine ambayo niko nayo, maana Samu alikuwa na shooting jana ya usiku ikanizuia. Kwa hiyo ikatakiwa mimi nishoot niende sana nikafute nani leo. Sema toka asubuhi ningekuwa nishafuta, sema ndivyo mazingira. Maana data za ile kazi kila kitu mimi ndo niko nacho. Nataka kwa Alex nikachukua kila kitu nikakuwa nayo kwenye simu yangu. Kwa yani ile ngoma ni kama ya kwangu kwa sababu mimi ndo naimiliki. Yaani yeye ni mwenye ngoma jina tu, ila hana chochote kuhusiana na ile ngoma. Ndo kama kwa sipo kwa ajili ya kumzungumzia sana, ila kidogo ndo hiyo afahamu kuhusu swala ile kazi mimi na Prof Dick hawezi katoka tena. Yaani kama itatoka yeye ndo atatoa mwenyewe, mimi sitakuwepo.
Kwa unamuondoa.
Yani mimi nimejiondoa kwa sababu
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV Online. Of course nikukumbushe tena kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Nafikiri unasikia kitu ambacho anakizungumza Follow kuhusiana na collaboration ya kwake ambayo ameifanya na Prof Dickson. Sasa hivi ni kama haitokuja kutoka wakisikika wote wawili kwenye wimbo. Atakuja kusikika labda Prof Dickson mwenyewe na Lingala yake na Kifaransa chake. Kile Kifaransa umemwachia au na chenyewe unaenda kuondoa?
mimi kila kitu ambacho mimi nimekiimba kule nitatoa kwa sababu kitu nimeandika mimi.
Sawa, wasanii sasa hivi ni kama wanaonekana kuwa na mawazo ya kwenda international. Sitamani sana tulizungumzie sana hili, lakini tu kwa kuwa ndio hivyo, uhalisia wa mambo upo hivyo, tuizungumzie kidogo kwa machache. Naona upande wa pili kule kwa upande wa Nyago ni kama watu wanazingatia kwenda international. Sasa hivi tunaenda mjini international zaidi. Follow kwa upande wake labda kuhusiana na masuala ya kwenda international ni upi mtazamo wake?
International kama kiaje, labda ungenifungukia ili.
Maana ukitazama vizuri kwenye ukurasa wa Instagram wa Nyagoman, watu wengi wana shamra shamra kusema kwamba ndio Nyagoman sasa hivi anaelekea international kutokana labda na comment za baadhi ya mastaa wa Tanzania ambao wamekuja kucomment mara baada ya kutease kipande cha wimbo wake mpya ambao unakuja. Lakini pia kwa mashabiki zako na wewe pia, kipi ambacho pengine ungetamani kuwaambia labda kuhusiana na masuala ya kwenda international?
No bro, kitu comment ni kitu cha kawaida. Comment waga haifanyi kitu. Labda ingekuwa labda ni kitu ambacho kwa mfano kuna kazi wamemuomba au wameombana kazi wamefanya, hapo ingesema hapa inapelekea international kwa sababu ambao mfanya naye kazi angempromote kiasi na angefika sehemu. Lakini kitu ambacho ni comment, kitu comment ni kitu cha kawaida. Mbona hapo awali nadhani wale comment waga na Baba Levo. Hakuwa kitu, ni kitu cha kawaida kwa kitu comment ni kitu cha kawaida sana. Hiyo kunistua international waga ipo hivyo bro. Kwa kama ni international muda ukifika tutaenda tu. Muda ukifika tutaenda.
Sawa, kitendo labda cha msanii mkubwa ambaye pengine anaweza akawa anakuzidi jina kuja kucomment kwenye posti yako kinaashiria labda kitu gani kwa upande wako? Labda anakuwa anakukubali au labda tu ni hivyo hivyo yani?
Ni pale anafuatilia kazi unazozifanya. Waga anafuatilia kazi unazozifanya. Yaani mtu anaweza kuwa ananifuatilia, kuna kitu kakifanya akapendezwa nacho akacomment. Kama waga na comment YouTube za watu wengine na posti za watu wengine waga na comment na kubali, wakastuka, oh Follow can comment kwa sababu mimi ni star. Lazima astuke, Follow can comment na promote katika mitaa yao huko. Kwa hiyo mimi unaweza nikamcomment, Follow can comment, afu nikafanya kazi na simu yake tofauti. Kwa mfano unaweza ka comment na wewe ukani comment mimi afu nikafanya interview na mtu mwingine. Tofauti na jinsi, nadhani umenielewa.
Sawa, wasanii yes, watu wengi walifikiria labda kitendo cha Nyagoman kukomentiwa na baadhi ya wasanii wa Tanzania, pengine pangetokea hata idadi kubwa ya wasanii pia wa hapa ambao wangekuja kushow love pale, kuja kumpa nguvu ya kusema kwamba nenda, wanaweka emoji za fire. Hiyo haijatokea kwa wasanii wa hapa, tofauti na wale wasanii ambao pengine tunawafahamu wa majina makubwa. Kwa nini kunakuwa hakuna upendo hapa, au labda ni vitu vya kawaida mmeviona tu kwamba ni vitu vya kawaida?
Comment ni kitu cha kawaida bro. Anaweza kamcomment na akashtuka mimi nimefanya naye kazi. Naweka mfano. Kwa hiyo anaweza kamcomment na kubali 1 2 3. Huko akashangaa kesho nipo naye kwenye kamera. Kwa hiyo kitu comment ni jambo la kawaida kwa sababu
Wewe mfano wewe au nyinyi wasanii wa hapa, watu walitegemea labda mtakuja kumpa support pale.
mimi waga sifuatiliagi page zake. Na waga sifuatiliagi mambo yake kabisa. Labda nianza kuona sasa nikiwa nafanya nipite TikTok na nije nione tukio kama hizo, sema oh, kumbe kuna swala kama hili.
Ndio nataka sasa kwa mfano naweza kaingia sasa kwenye account yake niangalie yeye ana promote kitu gani. Lakini mimi nikaa nafuatilia kitu chake naongea ukweli, waga sifuatilia.
Na hilo lilitokea kule Instagram, sio kwamba ni TikTok. Kwa hiyo sasa hivi hiyo habari ndio unaipata hivi.
Mimi nilipataga muda. Nilipataga muda Facebook, nikaona jambo la kawaida kwa sababu comment shaka comment waga tena. Kwa hiyo swala la comment jambo la kawaida.
Kipi labda cha kumwambia kwa kuwa ndo msanii ambaye pengine watu wanasema kwamba pengine anaweza kaja kuja kwenda international kulingana na watu wana comment.
Apambane kama ndo mawazo yake, kama ndo mawazo yake hapa apambane sana. Unajua kwenda international sio jambo la kawaida. Kama mimi nilitoa kibembe kilipokuwa nikakifikisha sehemu, kwa hiyo mimi sio kudharaulika. Kwa hiyo mbembe mwingine akitokeaga fai kama nilichokifanya mimi, basi atakuwa ni mwanaume.
Sawa. Kuna baadhi ya wasanii ambao ni wabembe wanasema kwamba wanapambania kupeleka mziki wa kibembe tuseme international, ebembe to the world. Wewe kwa mawazo yako mpaka sasa labda upo kwenye hizo mawazo zao, upo kwenye hayo mawazo yao, au wewe haupo kama nao, upo kwenye mambo yako?
Yaani mimi waga siongeagi hilo swala, lakini hatua yangu ikifika wataona. Si unajua bro, mimi naongea ukweli kabisa. Hapa muziki wa kibembe ulikuwa watu walikuwa na uimba kabisa muziki wa kibembe. Lakini mimi nilivyoanza kuimba muziki wa kibembe ulionekana kitofauti na ukapelekwa sana na wasanii wakajaa wengi kwa sababu yangu. Yani kama Wakenya walijuaga mbembe uko naimbaga mbembe, sehemu zingine Ulaya, ni kwa sababu yangu mimi. Kuna ndio kesi kama mimi huyu ambao nilifikisha kibembe sehemu na naweza nikakifikia sasa kwa watu tofauti tofauti. Labda kule sehemu zingine wanaonaga na wengine wetu tu. Labda kule inaweza kafaa tofauti mpaka Kenya akaimba kibembe kwa sababu yangu, Tanzania akaimba kibembe kwa sababu yangu. Au mwanzo nipo nao lakini bado muda. Muda ukifika tu wataona.
Sawa, tuambie basi watazamaji kitu chochote, hususan mashabiki ambao wanakuwa wanafuatilia kazi zako na kukukubali zaidi. Kipi ambacho unacho kama ahadi kwa kuhusiana na kazi zako ambazo zinakuja hivyo yani?
Ya, mimi nitamwambia mashabiki zangu kama nilijipatia jina la Bubu lina maana yake. Kwa muda mrefu sana naona nipo kimya kuanzia mwezi wa 12 mpaka sasa hivi, nadhani mwezi wa 5 sijafanya kazi, lakini bado nazungumzika tu. Kwa hiyo na imani wakiniona mimi niko tofauti na kwenye udongo, basi wajue naenda kuandalia mambo makubwa. Ila wazidi tu kuenjoy na Sam pamoja na Young Fizz. Ila mimi nikitoka watashuhudia.
Ambao
Yeah.